Sielewi elewi. Kwani mimi kila nikiweka hela zangu sizioni. Hadi na hela napiga mahesabu kabisa, hii hapa 100,000, hii shilingi 20,000. Lakini nikiamka asubuhi hela zinapungua zaidi ya pale. Hii nyumba iko vipi kwani? Halafu siku zilalilali na geuzwa geuzwa kama kitumbua. Mara upande huu mara upande huu. Kama kitumbua vile kinakaangwa jikoni. Haiwezekani. Wewe mama mwenye nyumba? Hata lazima nimwambie ukweli. Vipi bwana? Mtu unatoka na kuwa na wazazi. Mama mwenye nyumba. Wewe mama mwenye nyumba. Mwenye nyumba? Ah, hebu njoo kwanza tuelezane ukweli. Mimi sielewi mbona.
Kuna mtu anaita huku? Sasa hizi.
Yaani ni shida kweli. Hebu sema, hebu njoo kwanza. Maisha gani haya?
Kulikoni tena? Asubuhi yote hii.
Yaani kiukweli mimi sielewi elewi.
Uelewi kuhusu nini?
Nyumba naishi ndani ya nyumba kwenye chumba hiki hakiki na matatizo. Naona mauzauza, hii nyumba yako ina nini?
Mauzauza?
Ndio maana yake.
Hii nyumba yangu ni mauzauza gani? Miaka nenda miaka rudi, wapangaji wako hapa tunaishi nao vizuri. Sijai kusikia mpangaji ametolewa sehemu za siri wala amenyolewa nywele. Haya mauzauza gani?
Naona kile nikiweka hela sizielewi, hela zinaondoka bila sababu. Naona bwana. Nikiweka 70,000 haipo. Napindua pindua kama kitumbua ndani ya nyumba vipi bwana?
Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi naingia ndani kwako naiba hela, kwamba nina ufunguo kuingia chumbani kwako kuchukua hela?
Labda. Wewe si ndio mama nyumba labda unakuwa nafungua pilipili.
Baba wewe mtu mzima. Wewe mtu mzima.
Oh. Kwani mimi kipande?
Ndio baba naona tutawezana. Nyumba umeingia hata mwezi hujamaliza. Hivi mkataba wako utamaliza kweli baba? Hatutawezana nakwambia tena. Mimi nakuona kabisa una gubu, una dalili za gubu.
Mimi nikiona mauzauza kumbe nisiseme. Wewe mama nyumba kwani vipi? Naona mauzauza, napindua pindua kama kitumbua. Usiku silali, hela zangu zinaibiwa, nisiseme. Nyumba yako ina mauzauza, lazima nikwambie ukweli.
Nyumba yangu haina mauzauza. Mpangaji mwenzako ana mwaka wa 4 huyo. Hajawahi kuniambia ana kichomi wala hajawahi kuniambia ameibiwa hela. Ni wewe tu ina maana.
Labda nakuogopa.
Babangu hatutawezana. Hatutawezana kabisa na hapa kwangu utaondoka kabla hata kodi yako kuisha.
Eh? Hata kama hao wengine hawakwambii labda wanakuogopa. Wewe vipi? Mimi naona mauzauza nisiongee kisa vipi? Wale wako niibiwe tena hela zangu sizione, utanijua mimi nani? Wale wako. Nataka kuanguka. Hapa ni wapi tena? Mama yangu. Sasa nimelala ndani mimi. Mtume roho yangu. Hii nyumba sio nyumba, imekuwa ni porobolema. Hii nyumba sio nyumba hii. Hata siwezi kusema labda majirani. Huyu atakuwa mama mwenye nyumba tu, lazima atakuwa mama mwenye nyumba. Haiwezekani. Leo mimi ananipa hela yangu nihame, haiwezekani. Mama mwenye nyumba samahani. Hey, jamani mpaka nafikia mahala pa kulazwa nje. Hai shida hii. Mama mwenye nyumba hebu uje basi bana. Uje.
Kumekucha, kumekucha haya, kumekucha.
Soko kumekucha.
Haya jamani, jamani, kumekucha. Kuna nini tena leo jipya? Leo kuna jipya jamani.
Jipya hii na kulala nje.
Umelala nje?
Yeah, woni hapa nimelala nje.
Wewe mzee usikute umeenda kulewa huko, umekunywa maboha yako makangara huko, umekunywa makomoni, umekuja kujilaza nje, umesahau kuingia ndani, useme umelazwa nje. Nani akulaza nje hapa jamani? Nani akukulaza wewe nje?
Ngoja nikuulize. Wewe unaona mimi nina sifa ya kulewa pombe? Unaona mimi nina sifa ya kulewa pombe? Mimi nalewa.
Pengine labda.
Wewe mama una matatizo wewe. Haki ya mama niseme ukweli. Wewe mama una wasiwasi na wewe. Yaani haiwezekani mimi nikutwa na nalalamika mimi tu ndani. Ndani mwangu unakuta kwamba hela zangu zinapungua. Eh? Si kuna makopela, si ndo mama ndo kopela mwenyewe sijui hata sielewi, si ndo kopela. Eh? Leo inalala nje. Mama samahani, hebu niambie ukweli. Kwa nini unanitesa lakini? Kama ndio wewe au kwa marafiki zako wa nje naomba samahani. Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi na makopela, mimi na machuma ulete. Baba naona sasa tunaanza kuvunjiana heshima. Mimi nikukopelea una maisha gani mpaka mimi nikufanyie chuma ulete wewe?
Nalala nje.
Una maisha gani wewe?
Unanilaza nje.
Mimi nikulaza nje, mbona unanikosea?
Yaani katika wapangaji niliokupangisha hapa kwenye nyumba yangu wewe ni kiboko. Ngoja nikuitie mpangaji mwenzako ili aje toa ushuhuda akueleze amekaa muda gani hapa. Leo ndio ukulaze mimi nje.
Wewe
Nikufanyie chuma ulete una nini wewe humo ndani kwako hata godoro lenyewe huna na chini kwenye mkeka.
nini?
Lasi, kisauti njoo.
Wewe ndo walasi wako.
Oh, baba una haya wewe. He.
Huwezi kunilaza chini wewe.
Nyumba vipi tena? Mbona matatizo vipi tena?
Njoo, njoo, njoo.
Wewe vipi wewe?
Kuna nini tena jamani asubuhi?
Kakaangu, hapa kwangu toka umehama mkataba wako na mwaka wa Ushawahi kulazwa nje?
Mwaka wa 4. Hata siku moja sijawahi kupata.
Ushawahi kupata mauzauza yoyote? Huyu mzee naona ananitafuta. Na kama ananitafuta mimi mkataba wake kwangu ataondoka bila kupata sasa 5,000.
Kuna nini?
Anasema mimi nina makopela, mimi nafanya chumoleti, mimi nimemlaza nje. Ushawahi kupata kero kama hizo toka umehama hapa kwangu wewe?
Ndio kwanza nakusikia wewe mama mwenye nyumba.
Labda wewe anakuogopa.
Kwa lipi?
Anazipata sana kilo kama zangu, sema labda anakuogopa. Mama mwenye nyumba, naomba tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure. Bora hata unaponiibia ile. Unanilaza nje mtu mzima hivi mie kweli?
Mimi
Kwa hiyo kuna lingine zaidi ya hilo?
nasemaje kijana wangu? Kama mimi na tabia za makopela, huyu baba litampata kitu.
Wewe kopela.
Ila kama mimi sina tabia hizo za makopela wa chuma ulete, huyu baba nakwambia kwangu atama mchana kupe.
Wewe kopela wewe. Nenda kwa wewe kopela.
Mimi sina makopela.
Wewe kopela.
Mimi sina makopela.
Wewe na ulasi lenu moja.
Mtoa
Wewe na ulasi lenu moja tuondoke.
Nani wewe mzee, tuheshimiane juu.
Nashukuru.
Sio tuheshimiane.
Tuheshimiane juu.
Mama na makopela huyu.
Kwa hiyo mimi unanihusisha vipi kwenye ugomvi wenu?
Sio ugomvi wetu wewe wote ndio tu za ajabu ajabu.
Unanihusisha vipi kwenye ugomvi wenu? Mimi unanihusu?
Ah, nendeni.
Mimi mpangaji, wewe mpangaji, wewe vipi? Fanya yako wewe mzee.
Wewe mama kopela huyo.
Umevurugwa nini wewe?
Achana na mimi.
Mpaka na sahau nitoke kwa. Mambo gani?
Sege dangu didumka na nene ntunge sege. Sege dangu didumka na nene ntunge sege. Ngoma ya mduma ngoseka, yantuiza mawazo. Ngoma ya mduma ngeseka, yantuiza mawazo. Huyu anajifanya na mdomo mdomo sana huyu. Anajifanya huyu anajua kila kitu. Sasa leo anataka umgeuze alale kichwa juu, miguu chini. Sege dangu didumka na nene ntunge sege. Maya watembageseka, yantuiza mawazo.
Mama yangu. Mama kumbe mchawi.
Maya mdumageseka, yantuiza mawazo.
Nilikuwa nasema ndo yale yale. Oh.
Oh, oh, oh.
Mtume. Hey, hai wewe mama.
Hey.
Wewe mchawi, wewe mwanga eh?
Ah, mwenye nyumba mpangaji wangu.
Kopela. Mtume.
Mpangaji wangu. Unajua mpangaji wangu. Hivi ni vitu tu vya kuongea. Alafu mimi nilikuwa najaribu kuweka ulinzi. Unajua hapa wanakijiji hatupendani. Na ulivyokuwa unalalamika lalamika kuna makopela. Mimi ndio maana nikaamua nikufanye nini? Nitengeneze mazingira kukuwekea zindiko.
Una lolote. Mazingira mazuri hayo vipi?
Usijisi.
Wakati mazingira mazuri mimi nalalamika huku napinduliwa kama kitumbua. Si ulikuwa unakataa wewe? Ah, wewe si ulikuwa unakataa lakini wewe.
Unajua tena unajua.
Hey, kumbe ni chawi. Leo nimekufumania live leo, leo hata aibu. Halina hata aibu leo ni kwa naona aibu aibu. Kopela mkubwa wewe.
Mimi sina hata makopela.
Una makopela wapi wewe kopela wewe mchawi mkubwa wewe. Mama yangu.
Unajua hata usinifikirie vibaya.
Hizo habari nitaanza kuzitangaza dunia nzima utakutambua wewe mchawi. Wallahi nakwambia nitakuingiza mpaka kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Usifike huko.
Habari ndio hiyo. Wewe mchawi.
Usifike huko mpangaji wangu, tuongee tu bwana. Sikiliza, unajua ni mtu mzima. Na mimi hapa nilikuwa najaribu kuweka mazindiko. Unajua watu wanatuchezea chezea sana. Nikaona mimi nijaribu kuweka mazindiko hapa. Wala sikuwa na nia mbaya.
Huna lolote. Wewe kopela. Wewe ni kopela wewe. Wewe ndio unanichukulia hela zangu ndani kopela wewe.
Wewe mzee, wewe mzee.
Mzee nini?
Wewe mzee.
Kopela wewe.
Nakwambiaje sina makopela na wala sina uchawi wowote. Unaona mdomo wako huu nitaushona kama zipo.
Wewe.
Na ukiendelea kuongea ongea kwa watu, hii ni siri mimi na wewe.
We. We.
Nikija sikia kwa mpangaji wangu yoyote, nitakugeuza kifaranga cha mwewe. Nitakugeuza kuku kuta nini. Endelea na mdomo wako.
Huyo bibi. Jamani chawili.
Basi sasa, samahani, sisemi kwa mtu yeyote na wala sitangaze kwenye akaunti yangu ya YouTube, usije ukanigeuza mwewe.